Hatihati ya kumng'atua naibu wa rais William Ruto kama naibu kinara wa chama cha Jubilee sasa inasalia midomoni mwa mirengo tofauti ya kisiasa, ikizingatiwa kwamba baraza la chama cha Jubilee lingali kufanya kikao ili kuangazia pendekezo hilo la kamati ya kitaifa usimamizi wa chama cha Jubilee la kumng'atua naibu rais. Akizungumza moja kwa moja kupitia njia ya simu na K24 saa moja, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju anasema kuwa pendekezo la kumtimua Ruto chamani linasalia, kwani baraza la chama halijafanya kikao kupasisha ama kupuuzilia mbali pendekezo hilo.
Jubilee is technically a dead party. It will shrink the way KANU shrank, because the only time Jubilee is active, the only time it is active is when they are seeking the expulsion or the suspension of somebody from the political party. That is the only organ that is active in the party. We have a lot of organs, about 20-something of them within the Jubilee Party.
Wandani wa naibu rais William Ruto hata hivyo wanasema kwamba jambo hilo haliwahusu kabisa.
The decision to remove the deputy party leader is actually a cowardly decision. What Jubilee should do, if they are men enough, those who are controlling Jubilee, they should call party elections.
And we await NEC to meet and convene and meet. But let me say this, we can discuss about legalities and technicalities, but Jubilee is dead.
Mnamo tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka jana, kamati ya kitaifa usimamizi wa chama cha Jubilee ilipendekeza kumng'atua Ruto kama naibu kinara wa chama kutokana na sababu nyingi ikiwemo uhusiano wake na Jubilee asili.
He ceases to be deputy party leader after he opened the so-called Jubilee Asili offices that is reserved for him and his allies until such a time that this development of Jubilee Asili will be discussed at the NEC.
Kwa sasa naibu rais William Ruto atasalia kuwa naibu mwenyekiti wa chama hicho hadi pale baraza la chama hicho kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kinara wa chama cha Jubilee litafanya kikao na kupitisha pendekezo la kamati ya usimamizi wa chama cha Jubilee. Angela Cheror, K24, saa moja.